Ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 7, siku ya kwanza ya shangwe za Yesu. Maandamano yalifanyika katika mji wa Songea. Yalianzia katika ofisi ya mkuu wa wilaya kuelekea katika uwanja wa shule ya Ukombozi.
Sogea hapa usikie maelekezo. Wahusika wote sogeni hapa sikie maelekezo.
Maandamano yalipita maeneo mbalimbali. Watu walishtushwa kwa kuona waliobeba mabango makubwa yenye maandishi mbalimbali na wengine wakipiga matarumbeta. Mara baada ya kufika uwanjani, timu ya kusifu na kuabudu iliyapokea maandamano kwa nyimbo nzuri za kusifu,
Unataka huo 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 huo, linga kabisa kwa Yesu. Chubu, unaweza tukiza kichwa chako namna hii, namna hii, namna hii.
kisha kuabudu na baadaye mtumishi wa Mungu Mchungaji Imani Oscar Katana kukaribishwa na kuanza kuhubiri katika mkutano.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina wasalimu wote kwa jina la Yesu. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Mungu akubariki sana.
Yesu mwenyewe amegharamikia gharama hizi ili wewe uweze kusikia neno la Bwana, uweze kupata msaada kutoka juu, uweze kupokea nguvu za Mungu na uponyaji usio wa kawaida. Sema amina kama unaelewa. Punga mkono wako kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Ninamwamini Yesu Kristo kwamba mkutano huu hautakuwa mkutano wa kawaida. Nasema ya kwamba tumekuja kwa lengo moja, kuja kushirikiana na wapendwa na ndugu zetu wa Tanzania wenzetu walioko Songea kumwadhimisha Yesu Kristo, kumsifu Yesu Kristo, kumtukuza Yesu Kristo, kumpa heshima Yesu Kristo. Haleluya! Na Yesu Kristo mwenyewe ndiye ametoa gharama hizi. Mimi sijatoa hata shilingi, ni yeye mwenyewe aliyemwaga damu msalabani. Mimi nikasema Bwana, tuko tayari, na yeye akafanya kwa ajili yako. Haleluya, pigie sifa Yesu Kristo.
Siku ya pili semina ziliendelea kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Kulikuwa na semina za wakubwa na wadogo. Ilipofika saa 9 alasiri, timu ya kusifu na kuabudu ilipanda katika jukwaa, kisha mchungaji Imani Oscar Katana kusimama na kuanza kuhubiri neno la Mungu.
Tunzie damu yangu iliyomwagika msalabani, nitunzie iliyomwagika msalabani kwenye taji ya miba. Wakachukua miba wakagonga na nyundo, damu kichwani na mwagika kwa ajili yako, ili wewe usiteseke na dhambi, ili wewe uwe huru. Yesu anasema nitunzie huo uhai wangu, anasema nitunzie hayo maisha yangu, na jioni ya leo umemsaliti.
Katika siku ya tatu semina ziliendelea muda wa asubuhi na baadaye mchana mkutano kuendelea. Waimbaji mbalimbali walikaribishwa na kuimba nyimbo mbalimbali kwa kuelimisha na kuburudisha watu katika mkutano. Baadaye mhubiri alipanda madhabahuni kisha kuanza kuhubiri neno la Mungu. Siku ya 4 ya mkutano asubuhi ilifanyika semina kama ilivyo kawaida ikiongozwa na mchungaji Imani Lamson. Baadaye timu ya kusifu na kuabudu ilisimama na kuanza kusifu kisha kumkaribisha mchungaji Imani Oscar Katana kuhubiri neno la Mungu.
Amuru linashangilia. Kuna jeshi la giza, akiamuru jeshi la giza linatii. Sasa bahati mbaya, Mungu akamfanya mwanadamu, akamfanya kama mmoja wa viumbe vyake, wakati viumbe vingine vyote vinatii sauti ya Mungu. Bahari na ubahari wake inatii sauti ya Mungu, ardhi na upambe wake huu inatii sauti ya Mungu, anga na jua na mwezi vinatii sauti ya Mungu, lakini kuna kiumbe kidogo jeuri chenyewe hakitii sauti ya Mungu.
Alihubiri na kisha kuomba na kufanya maombezi kwa wenye shida na matatizo mbalimbali. Na hii ilikuwa ni siku ya mwisho ya mkutano wa Shangwe.